Okay. So mi naomba turudi kwenye biashara ya mtoto.
Yeah.
Wanasema huwa ukiona mtu anamchapa mtoto au anampiga mtoto au anamtreat mtoto vibaya, watu wanasemaga, "Ah, wewe itakuwa hata hana mtoto huyu." Yaani unajua kwamba hauna, unasema uchungu wa mwana aujuae mzazi.
Unajua mzazi, yeah.
So wewe baada ya kupata mtoto, kuna kitu gani kimebadilika kwenye maisha yako? Yaani kuna vitu gani ambavyo sasa hivi hauvichukulii kama ulivyokuwa unavichukulia mwanzoni?
Okay, sasa okay. Swali zuri sana. Kwanza mimi narudi nyuma. Narudi hapa hapa katika hiyo mada, narudi nyuma kidogo. Kwanza nilipopata mtoto ile siku ya kwanza, nikopo sielewi, yani kwamba yani nikopo sielewi nijisikieje.
Yeah.
Sielewi nifurahi au nikasirike au ni kwa sababu nilikuwa nawaza sasa bana, kwa mimi ndio nishaleta kiumbe duniani na mimi nishasababisha kiumbe kimoja duniani kitapumua na nini, na sijui kwamba hili lileta ni balaa au ni mtu wa namna gani, unaelewa. Lakini nashukuru Mungu kila anavyozidi nini na nini, nikishajua sasa kwamba bana hii ni neema na inabidi nifurahi na nini na nini, nijipange vizuri kwa mtoto.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo okay, narudi sasa katika point kama nilivyokuambia mwanzo kwamba toka nilipopata mtoto vitu vingi
Pole kidogo. Ulikuwa uelewi
yani siku mtoto wangu alipozaliwa mara ya kwanza kabisa, nikopo sijui yani reaction ile ni react vipi, yani kwamba
mimba ilikuwa ni bahati mbaya ukisema hivyo.
hujaelewa.
Hello.
Mimba na mtoto siku akizaliwa ni vitu viwili tofauti. Wewe mtoto huna eh.
Ehe, twende kazi.
Ndio maana yani hiyo situation, yani hiyo situation ingekukuta, yani una ile namna ujue, yani ujisikieje, unaelewa? Kwa mimi lakini sijui kwa watu wengine, yani sijui kwamba basi ndio nifurahi au vipi, unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu unaelewa, isitoshe mimi mwenyewe sio kwamba eti ndo ni mtu mzima, unaelewa, ilikopo kitu kama hiko.
Yeah.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi napenda sana hiyo nafasi niliokuwa nayo kwa sasa hivi ya kuwa na mtoto, ya kuwa baba na nini na nini. Na nashukuru kwamba nilipata watu wazima wakanishauri na nini na nini. Nakumbuka mzee wangu Francis Caesar akanambia make sure mtoto wako unaishi naye mwenyewe, unamuona anavyokuwa na nini na nini.
Yeah.
Na kweli bwana, yani nimeenjoy kumuona mtoto wangu anavyokuwa mchanga, anakuwa anabadilisha sura, mara kaanza kufanana na huyu, mara kafanana na huyu, mara kakaa, mara mpaka sasa hivi.
Yeah.
Experience moja noma sana.
Siku anazaliwa ulipata nafasi ya kwenda leba?
Sijatoboa, kama nataka niende hivi. Kesha tu kusnap kitanda kile kinaondoka. Nikaona ndugu zangu, mimi niko hapa, mtanipa taarifa. Mbona kama nimekaa pale nasikilizia.
Kwa nini ukuingia?
Sikuingia. Yaani nilikuwa naogopa tu. Niliogopa, si itakuwaje Mungu wangu. Afu mimi nina huruma sana. Kwa hiyo yani sikupenda niende kuongeza majonzi huko ndani. Maana mwanamke wangu anapenda kulia.
Eti anapenda kulia.
Anaweza kama unajua zile. Kwa hiyo nikasema bana mimi acha nisikilizie. Nikasikilizia, akaingia na bibi mkubwa wake nini. Nimekaa watoka fresh.
Okay.
Ya kiumbe kimekuja pale. Noma sana.
Mtizamo wako kwa Paula now that ni mama wa mtoto wako ukoje? Ni tofauti na mlivyokuwa tu girlfriend and boyfriend?
Yeah. Kwa sababu ndo mama, kashakuwa mama wa mtoto. Na utofauti wa yeye wa nje na ndani nime experience kipindi ambacho kabla ana ujauzito na nini na nini, nikajua kwamba kumbe yaliyomo yamo. Hivi vitu vingine watu wanavyoongea ongea tu ni vitu vya mtandaoni. Yes, kwa hivyo baada ya kugundua ile nikaona okay, sasa wewe inabidi njia yako inabidi iwe hii. Sasa nimekuta kama kuna vitu kidogo amebadilisha na nini na nini.
Okay.
Lakini mama mzuri wa mtoto wangu na nashukuru kwamba ameweza kunifanyia kitu kikubwa.
Okay. Sorry. Wewe pia ni unaabudu katika dini nyingine.
Yes.
Mama watoto wako pia anaabudu katika dini nyingine.
Yeah.
Hapo mnatoka vipi? Mtoto pia amepatikana.
Yeah.
Na mtoto alifanyiwa 40. Ina
Yeah.
Yeah.
maana hakwenda kubatizwa yule.
Yeah.
Mtoto wangu Muislamu, nashukuru Mungu.
Yeah. Of course anafuata dini ya baba, sisi inakuwa siku zote.
Na yes, na hata mwanamke wangu pia. Kwa sababu si tutaoana muda wote, tumefika kwenye level ambayo sasa hivi si sio wapenzi tu, yani ishakuwa familia kubwa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo nitamuoa kwa sababu kanizalia mtoto wangu na nini na nini na nampenda. Kwa hiyo nitakuja kumuoa na atabadili dini, atakuwa Muislamu. Kwa sababu nishaongea na mzee mwenyewe, na uzuri ni kwamba mzee mwenyewe pia mwenyewe sasa hivi Muislamu.
Amesha agree kabisa. Ameshaongea. Okay.
Nani ukimaanisha?
Kwa hiyo
Majani.
Majani P Funk.
kwa hiyo yani haijakuwa kitu kigumu sana kwa sababu mzee mwenyewe ana imani. Inawezekana hajabadilika lakini kuna imani fulani ya Kiislamu pia iko ndani yake.
Yeah.
Yes, kwa hivyo mama mwenyewe anamsikiza mtoto wake, ananipenda mimi pia mama mkwe. Kwa hiyo Tumekuja upande huu wa kwangu.
Okay.
Nashukuru kwamba familia imeweza kuelewa kwa kitu.
Yaani Kajala pia naye ameridhia hiyo.
Yes.
Okay.
Yeah.
Ukisema P-Funk amekuwa Muislamu na ameridhia, italeta maswali. Mara mwisho nimefanyia interview akasema ya kwamba yeye kwake barua haijafika, ila anasikia barua ya wewe kumchumbia binti yake ukitaka kumuoa umepeleka kwa mama, kitu ambacho anaamini barua inatakiwa kwenda kwa baba.
Yeah. Yeah. Ni kweli.
Hiyo imekaaje?
Na ilikuwaje ukapeleka kwa mama?
Ndio kwa nini hukumwona baba?
Alafu video Alafu video we, sasa iko hivi. Mama masuala ya barua nini sasa hivi kila kitu kishaka proper kabisa. Yaani mzee mwenyewe nini kaishamfikia na kila kitu kiko sawa, ni sisi tu. Lakini tunaamua nini tuchukue jiko.
Kwa nini ulipeleka kwa mama mwanzoni?
Of course hatukipeleka. Sema njia ya kumfikia mzee ndio ilipitia huko.
Kwa mama.
Yeah.
Oh. So uliona mumtumie mama ili mumfikie mzee.
Yani kwamba
Yes.
Okay. Lakini alikuwa anadai anawasiliana na nyinyi vizuri kuhusu mtoto huko.
Yeah, kila kitu tunawasiliana fresh na nini, na nashukuru kusema kweli amekuwa babu mwema, anampenda mjukuu wake nini, anampenda mtoto, ananipenda na mimi pia.
Yeah.
Na hata katika mishemishe zangu za muziki ananishauri, akiona kuna mitikasi fulani imetokea kwenye mtandao lazima aniulize vipi imekuwaje, nini, tunaongea, ananipa mipango, ananisupport sana. Kwa hiyo namshukuru pia naye sana.
Okay.
Amara,
Watu wanaamini P-Funk kauzu. Kumuona hata alitoka mkoani akaja Dar kwa ajili ya shughuli ya kwanza ya mtoto, na huo kumjenga ukaribu mpaka utayari wa kukubali, ni nguvu ya ushawishi ilikuwa ni ya kwako ama ni ya mama mtu ama ilikuwaje?
Yeah. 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 Ujue ukauzu ambao unaozungumzia nyinyi matukio yake ambayo yanatokea kazini, na ni mtu ambaye yuko serious kwenye kazi, hataki vitu vingi vya kimeusha. Sasa sisi wasanii pia tunakuwa na mambo mengi sometimes, ndio maana hizo stories zake zimeenda sana, lakini sio kwenye familia. Kwenye familia anakuwa kama baba, anakuwa kama mzee wa familia. Isitoshe sasa hivi amekuwa mtu mzima zaidi, kwa hiyo anavyo behave ni tofauti na vitu ambavyo vinaongelewa. That's why ameweza hata kuhudhuria kwenye kitu muhimu kama kile kwa ajili ya mtoto wake, watoto wake.
Yeah.
Kiukweli tunamshukuru.
Nice.
Ndoa unaiona lini?
Ndoa. Unajua mtu mpaka ukishafika katika hatua za kutoa barua na nini, maana kila kitu kiko fresh.
Iko
Maana hapo ndoa hapo ni batani moja tu. Kwa walete.
Hawakukusumbua kwenye mahari?
Mario ana hela.
Hapana. Hapana.
Anayo hela.
mahari ushajua unataka kufanya nini?
Nishajua nataka kufanya nini. Lakini siwezi kuambia. Yeah.
Ila ni parefu kidogo.
Yaani siwezi kuambia hivyo vitu vingine inabidi vitaendelea kwenye familia.
Ina mambo ya kimila, labda let's say kupeleka ng'ombe, mbuzi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna swali lingine hutaki tofauti na mada hii. Hebu niulize swali lingine.
Ila ameuliza Millard.
Mkubwa na mheshimu ndio maana bidi.
Hebu lijibu hilo.
Target yangu iko hapa muda wote.
Kwa nini nimeuliza hivyo pia? Kwa sababu duka ambalo ni la Marioo, la Paula na mama yake, inaaminika kwamba kuna hela kubwa ambayo wewe umeichangia.
Yes.
Yaani kuna namna hata kuna baadhi ya michongo watu wanavodai kwamba wewe unatoa fedha unafanyaje za kusimamia familia. Yaani mama mtu kuna muda anaokota sana kwako. Kwa hiyo wanaamini hata kitengo cha mahari hakitakuwa kigumu kwako. Yaani watu waweza kukazia kwa sababu tayari kuna namna nyingine ambayo familia yake kule inanufaika. Yaani kama unavyolea familia kwako, basi hata upande huo mama mkwe unauangalia sana.
Hapana. Mama haokoti, labda mimi ndio naokota sana kwake.
Okay.
Yes. Of course ni familia ambayo inajiweza. Hata kama mimi sipo, kila kitu kinaenda sawa. Lakini tushakuwa familia, kwa hiyo kuna vitu vingine vya kifamilia tunashirikishana. Bwana, kuna 1 2 3 hapo hivi na hivi na hivi. Lakini sio kama watu wanavyosema. Na hata kama issue za duka na nini, hata sasa hivi hapa nikianza kuiongelea hiyo, nianza kuexplain kitu kimoja kimoja, mtu anaangalia hapa mpambana tuna Marioo vipi tena? Kwa sababu yule ni familia yangu, ni mwanamke wangu, mama watoto wangu. Kwa hiyo natakiwa nifanye kila kitu kizuri kwa ajili yake, kwa ajili ya maendeleo yake na mtoto na nini. Kwa hiyo sidhani kama ni wakati wa kuzungumza kwamba nilitoa milioni 60 nikafanya hivi na hivi na hivi. Hata tukiachana utasikia anakuja kuongea hiyo kitu.
Ila hela uliweka. Ila hela uliweka.
Yaani ni vitu vya kawaida. Yaani tushakuwa familia, kashakuwa yani yeye, yani sisi kama mwili mmoja sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo hata chochote anachofanya kwa ajili yake kama anajifanyia mimi. Umeona?
Unaliona?
Sasa hivi na kama wiki hapa natumia hela zake.
Za Paula au za mama?
Za Paula.
Okay.
Umeelewa vizuri.
Okay.
Yeah.
Okay. So unaona penzi lenu likitoboa in case umefilisika?
Yes, tunatoboa.
Kweli?
Wanchekesha.
Tunatoboa.
Toboa.
Eh?
Tunatoboa.
Yaani kwamba Paula ni aina gani ya mwanamke? Kwa sababu sasa hivi wana watoto wa kike wana maoni tofauti. Kila mtu ana mambo yake. Kuna wengine anasema mimi mwanaume ambaye hana hela sitaki. Rosa Ree jana nimeona kwenye interview na XXL anasema katika vitu ambavyo nadhani kama nitakuwa nimemquote vizuri, katika vitu ambavyo hatowahi kuja kuvifanya tena ni kuwa kwenye relationship na mtu ambaye
Yeah, kweli.
Hana.
hajiwezi kiuchumi.
Ajishughulishi pia na lezi, yani sio tu kutokujiweza kiuchumi.
Yeah. Yeah. So Paula ni mwanamke wa aina gani kwenye tabia za watoto wa kike wa sasa hivi kuhusu pesa?
Sababu
Kuhusu pesa.
Yeah.
Kiukweli kitu kikubwa sana ambacho ako nacho ni upendo. Ana upendo na familia yake na mimi mpenzi wake na mtoto wake na kila mtu ambaye anamzunguka.
Yeah.
Na kuhusiana na masuala ya pesa, yani yeye mwenyewe kwanza ana vihela vyake ambavyo vinamsaidia vitu vile vitatu. Na sidhani kwamba labda mimi nimedrop na nini naweza akaniacha kwa sababu sina hela kwa level tuliofikia.
Huwa anakuomba pesa
Of course.
ndani ya muda gani? Labda let's say kwa mwezi mara ngapi?
Mara nyingi kwa sababu sasa hivi tuna mtoto na nini, kwa kuna vitu vingi vya mtoto kila siku analewa na ni design fulani hivi ya wanawake ambao kila kitu kizuri ukiona cha mtoto anataka kununua na nini, unaelewa.
Kabla ya mtoto?
Kabla mtoto haikuwa sana.
Hakuwa anaokota kwako?
Maokoto yako sio mengi.
Ulikuwa anakuomba au wewe ndo unampa? Unajua kuna wanaume wale ambao wanatoa labda end of the month, anaona mke wangu naomba nimpe shilingi fulani, au wiki ikiisha tu anampa kiwango fulani.
Yes.
Wewe ndo mwanaume wa hivyo au ni mpaka ajiombe?
Yeah. Mi nampaga hela. Nampaga hela ya kila kitu, matumizi ya nyumbani na yeye comfortability yake.
matumizi.
Kwa sababu ni mtu unaelewa, yuko online kaona kitu anataka kununua na nini hivyo.
Yeah.
Lakini bado kuna vile vitu ambavyo vya kukalilika. Unajua kuna vitu unajua kabisa kwamba atanunua 1 2 3 4 5. Kwa sababu ya mtoto kuna kitu ambacho mimi hata sikijui wala hakipo katika mahesabu yetu. Kakiona au kipo hivi nataka nimwagizie hii na hii na nini. Hao ndio maokoto ambao nazungumzia.
Okay, kwenye matumizi kwa mfano umeshai kupima labda kwa mwezi inazidi kiwango gani? Labda milioni 2, milioni 5 au milioni au yuko chini ya hizo?
Kwa mwezi. Kwa mwezi natumia hela nyingi sana kwa ajili ya mtoto.
Kama
Kwa ajili ya maisha yetu na mtoto.
kwa kiwango tu cha ututajie hiyo asili yenyewe ni ngapi, lakini unaweza kutajia kiwango fulani cha pesa.
Sijui kama ni nyingi kwa watu wengine au vipi, lakini mimi naona yani tunatumia hela nyingi.
Kama shingapi hivi?
Kama milioni 3 hivi.
Okay.
Okay.
Yes.
Hiyo ni kwa mwezi.
Hiyo kwa mwezi.
Okay.
Vitu mahitaji nyumbani na mtoto na nini na kila kitu.
Okay, so okay.
Mnakuwa mnamnunulia kitu gani?
Na hiyo ni hata kabla ya kuwa na mtoto au hata
Tukitoka hapa tutaongea. Usijali.
hiyo ni kabla ya mtoto ama ni baada ya mtoto?
Hiyo baada ya mtoto.
Kabla ya mtoto ilikuwa inacheza kama ngapi?
Yes. Kama mtoto hata 1.5.
Okay.
Yes,
Kwa mwezi.
1,500,000.
kwa mwezi.
Okay.
Paula amewahi kuwa kwenye headlines na wasanii wenzako ambao ni marafiki zako. Umewahi kuwa na uhusiano Rayvanny, Harmonize, wamewahi kuwa kwenye hizo headlines za kimapenzi.
Yeah.
Inakufanya usiwe comfortable kwa namna fulani hizo story ukizikumbuka?
Unajua mimi kutokana na social zote zilipotokea, nilipojua nime fall in love, nikasema mimi naanzia hapa kwenda mbele. Kwa hiyo vitu vyote hivyo niliachana navyo na nini na nini. Na nafurahi kwa namna ambavyo tunaishi na hata watu ambao umewazungumzia. Kama Ray ni mtu ambaye tunaongea vizuri na nini na nini.
Yeah.
Na naamini kwamba hata kwenye listening party yangu atakuja kwa sababu na invitation yake, unaelewa vizuri.
Yeah.
Sijui Harmonize na nani, hao watu wote tuna mahusiano mazuri kwa sababu wameweza pia kuweka heshima kuanzia hapo kuja huku mbele. So mimi sioni kama kuna na nini, kwa sababu sasa hivi pia mzee wa kazi kupata ambaye haijatumika kazi. Ndugu yangu, labda tuende Monduli huko. Kama tunataka tuwe kwenye industry ndio tunakutana na vitu kama hivyo, lakini nachomshukuru Mungu ndani na nje tofauti.
Yeah.
Yaani yale maisha ya ukweli ukweli, bonge la mwanamke.
Yeah.
Nice.
That's nice.
Yes, yani yuko sawa sana.
Kuna kitu hapo cha mtoto umetaja hizo milioni 3. Kuna siku mtandaoni walikompea geto la mtoto wako na geto la mtoto wa Nandy. Wakauliza na la nani liko proper, wakawa wanaonyesha vitu na vitu vingine. Ile kama baba ilikukwaza, ulichukuliaje? Na vitu vya mtoto wako kuonekana vile, wengine wakadai ya kwamba limepangiliwa Lakini vitu vya kawaida, yani havina thamani kubwa wala nini, yani havijamshinda mtoto wa Nandy.
Oh, bahati mbaya ni kwamba sijaona, yani ndio unaniambia. Sijaona kabisa, na hata ningeona yani isingenichanganya. Kwa sababu kwanza geto la mtoto yani kila siku jue ndio hivyo vitu ninavyokuambia. Kila siku inabadilika. Sasa ukienda nyumbani hapo nani limebadilika kabisa.
Yeah.
Unaelewa vizuri.
Yeah.
Na maswala mimi naona kama ya kike sana yani. Yani mimi siwezi kufuatilia sasa hivi eti chumba cha mtoto wangu nani kimeshindanishwa. Sio kweli. Na vitu vingi. Na sikuona kabisa nakwambia video. Na sio iko tu, mimi vitu vingi sana huwa vinanipita. Baba masaa yangu anakuja kuniambia kesho kesho kutwa. Sasa siku tatu ndo ananiambia kuna kitu imetokea hivi na hivi. Kweli? Ndio naingia naangalia.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa chochote.
Okay, yes.
Sababu za kumficha mtoto sura ni zipi?
Basi tu nafikiri ukifika muda watu kumuona, tukiamua wenyewe atamuona. Lakini sasa hivi mtoto bado mdogo, kwa hiyo inabidi aendelee kuishi maisha yake anaishi, kwa sababu naamini kwamba kuna faida na hasara pia kwenye hilo. That's why
Utakuja kumweka lakini mtandaoni unavyoona baadaye.
of course lazima itakuwa hivyo, kwa sababu kwa tunavyoishi maisha yetu wacha tutamuona, hata tusipopenda sisi tutamkuta tu. Kwa hiyo ukifika muda fulani ambao tunaamini kwamba at least watu watamuona.
Milango iko wazi kwa makampuni ya kibiashara ambayo yanataka kuwekeza kwa watoto, yanapotaka kufanya kazi na mtoto wako, pengine anataka kuweka pesa, awe balozi, utakuwa tayari kumweka kwenye public kwa sababu hiyo?
Afike sasa katika level fulani.
Begi.
Yaani afike kwenye level fulani hiyo saa la begi tena nalo hata umri pia. Kuna sehemu fulani akifika maybe labda hata mwaka mmoja.
Yeah. Okay.
Yes, tunaweza tukafanya hivyo vitu pia.
Okay.
Yeah.
Mi nafurahia sana mafanikio yako.
Nashukuru.
Mbele ya kamera hata nyuma ya kamera pia.
Asante.
Ngoma zako, talent yako na kila kitu. Na nafurahi pia kuona we ni mmoja kati ya wasanii ambao wana upgrade vizuri. Yaani Marioo wa miaka 3 iliyopita, hapo tu juzi, sio sasa hivi tena.
Yeah.
Ume upgrade kinoma noma.
Yeah.
Nashukuru sana.
Unawekeza kwenye biashara yako, unawekeza kwenye muziki wako, afu una bonge moja la passion.
Nashukuru sana.
Najua pia mara ya mwisho kwenye interview yetu hapa tulizungumzia uwekezaji wako wa cheni ya milioni 70, tukazungumza thamani yake na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Bado ipo na kuna vingine vimeongezeka?
Yeah, bado zipo na nimeongeza lingine moja la The Gasan. Video umeona lile kwenye video?
Hatari.
Mbeya kila kitu umekiona.
Na huko humo nitakuwa nakuja humo.
Yeah, lipo lingine lakini
Na lile price yake?
yani ina price yake iko vizuri, imechangamka, ila
Ndo shilingi ngapi? Au ulishataja 70 huku
unajua yani iko vizuri. Iko vizuri, yani tamani ningekuja nayo niwaoneshe tu yani jinsi ilivyokuwa nzito,
Vizuri ni shilingi ndo shilingi ngapi?
Eti iko.
madini yanavyo. Hapa ni nzuri.
Nimeona mkononi hapo. Hizi zilikuwa
Yeah, mkononi hapa kuna nyama mwingine wa Rose Gold nini.
na huko unyama mwanangu.
Yeah.
Hello, umeona alivyoitupa hivi?
Yeah,
Yaani
Kama
imeanguka.
pesa.
kawaida.
Yeah.
Unajua Marioo, una inspire wengi na wanakuona wanatamani kuwa kama wewe.
Kweli. Yes.
Natamani utuambie, yani unavyotaja hela tuelewe kwamba hivi vitu kumbe huu muziki una hela.
Yes.
So, unaona kwenye mtandaoni watu wanasema kuna watu fulani tutawachapa watuambie hela wanatoa wapi, hatuelewi.
Ni kweli.
So maybe ukitaja utamuinspire pia mtu.
Yes. Hiyo okay.
So tuanze na cheni ambayo ilikuwa shilingi ngapi hiyo?
Cheni baada ya zile pale nilinunua nyingine za kawaida kati, afu nikanunua nyingine moja ya alo. Alafu na hiyo ya The Gasan. Ile ya alo sasa ndo balaa kabisa. Ni ndogo.
Ambayo
Sikutajii thamani ya hiyo chain, lakini nataka nifanye kitu kimoja hapa Bongo hapa, kama kuna mtu mwenye ile diamond tester ile.
unailinganisha labda na thamani. Okay.
Yaani wakienda katika chain za wasanii wawapime.
Kutatokea shoti nyingi sana.
Itakuwa balaa.
Lakini sasa unajua, okay, kwenye zile diamond tester kama umefuatiliaga vizuri, mtu anaweza akatest ikawa tu kwenye kiwango fulani cha kawaida. It's just ni diamond tu iko part pale.
Si ndio? Hasa mimi nakwambiaje, nakuhakikishia wasanii wengi wa Bongo chain zao hata kupiki hawezi kupiki.
Lakini ni fake.
Haizi kusoma.
Hata haipigi.
Mm.
Lakini ule unyama noma kabisa, ukigusa inaenda mpaka juu.
Ukigusa
Video zake nazo nitakuonesha.
Sawa.
Pete yako hiyo.
Kwa hiyo
Bado unacheza kwenye bajeti zile zile kubwa kubwa za kununua hivyo vitu kwa sababu ya kujibrand.
lazima. Okay. Vijana wakifanya masiara na nyama piga madude, kama bana sasa hivi natembea kwenye listening party yangu Kwa kidubani ndio nacho kile.
Chino.
Wasanii wote na washikaji zangu na watania nitakuwa tunazipima.
Okay.
Kwenye na ile size.
Uje na kamera sawa.
Yeah, hiyo imeisha hiyo.
Tutazipima wewe mwenyewe utashuhudia.
Umemwalika Chino kwenye hiyo listening party.
Yeah, nimemwalika.
Okay. Nimeona wakati umesema unatoa na yeye katangaza anatoa EP na kashahitaji akaipa na jina kabisa.
Yes. Yeah. Yeah.
Kaita jina la Sumu.
Nimeona ya.
Umeona?
Yeah.
Ni mshikaji ambaye ni mtu ambaye mmefanya wote kazi na yeye anaonyesha sasa hivi anavaa vieni vya gharama.
Yeah.
Kimafanikio anaonyesha na magari makali na nini.
Yeah.
Watu wengine wanakucompare sometime na yeye na kuwashindanisha vile vile.
Yes. Yeah.
Kimafanikio unamwonaje? Unaona kuna ile ushindani wa kwamba anakupita, anakuwa na magari makali sana, anajiweza sana.
Kusema kweli mimi nashukuru sana kwa sababu vitu ambavyo tumefanikiwa kuvifanya kwa muda mfupi yani sio kawaida, na niko proud sana na Chino kwa sababu kila mtu anajua kwamba wapi Chino ametoka na nini, tumefanya hizo harakati tukiwa pamoja na nini mpaka safari yake ya kwanza muziki na nini mpaka sasa hivi alipofikia.
Yeah.
Na moja kati ya vijana wangu, mshikaji wangu, nafurahi nikiona anapiga hatua, lakini mara mwisho nazungumza na uongozi wake nikawaambia kitu nilichowaambia, nimewambia kwamba tushavuka katika level ya magari. Sasa gari ukiwa nao unaendelea kuwa nao tu, unaendesha, likisha mafuta unaweka na nini. Msingi wa vitu hivi vyote ni nini? Ni kazi. Kwa hiyo mimi nitafurahi zaidi nikiona hit song inaendelea kutoka na mipira tunayo na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi kimsingi magari kwa mfano nilokuwa nao mimi yananitosha, na nina magari makubwa. Inawezekana magari ya thamani kuliko hata Chino.
Chino.
Naelewa vizuri. Lakini katika hayo mambo kushindanisha magari na nini, mimi naona sio issue. Issue ni muendelezo wa kazi. Kazi zitoke, hit song na nini na nini, ili hizo gari ziendelee kuja na mitikasi mingine.
Mmepatana? Maana ulikuwa umemblock, sasa hivi umepandisha post yake, which means like you guys may be a good.
Unajua
Au hamgombani, mnatuigizia?
kitu ambacho nakipenda. Okay, kwa mfano tuna kama miezi mitatu nyuma mpaka sasa hivi, si ndio? Na hit mimi na Chino. Kwa mimi nikaa nyumbani nafurahi sana kwa sababu game tumeichukua. Yaani game tumeichukua yani. Ila watu ambao wanaonekana kama ni washindani na nini kujua chochote. Lakini game tumeichukua ndio tunaipeleka sisi tunavyotaka. Hiko ndio kitu tunachokipenda. Na kama ni plani imeweza kufanikiwa kwa 100%.
Kwa hiyo ni plan ile.
Sitaki kuambia kama ni plan au vipi, lakini kitu ambacho niko proud nacho zaidi ni hiyo kitu kwamba kuonekana Chino yuko pale, Marioo, yani tunatamba sisi. Yani wakati wetu tumeweza kufanya vizuri zaidi.
Okay. Chino akikuletea chakula au kinywaji, utakula, utakunywa?
Nakula. Yes.
Amepita mtaani amekuchukulia kiepe nini?
Nakula.
Okay.
Fresh kabisa.
Yes, sasa mimi ndio hapo utajiongeza.
Kwa nini
Kwamba
kwa nini akifanya party uonekane? Kwa sababu ndio moja ya mambo yalianzia huko. Mbona unafanya party haonekani? Ama hata kwenye party ya mwisho ambayo nilikuja hata mimi, yeye hakuwepo.
What? Okay. Si ndio ilionekana kama tuna ugomvi. Sasa ukiona kwenye party ugomvi umeisha.
Oh.
Yes, kwa hivyo ni kitu kikubwa ambacho naweza kukwambia. Nafurahi namna ambavyo tumeichukua game imekuwa ya kwetu. Yaani mimi, kijana wangu na watu ambao niko nao karibu. Na hata mimi, unajua mimi ni mtu mgumu sana kuambia kwamba fulani mbaya. Naelewa vizuri, mgumu sana. Kwa hiyo ilifaa nitafute pia na mbinu ya kutaka kuhakikisha kwamba kweli huyu mtu fulani ni mbaya. Naelewa vizuri. Kwa hiyo kwenye situation hii tu ya mimi na Chino imeweza kunifundisha, imeweza kunionyesha huyu kweli mbaya, huyu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa nakaa zangu ndani na enjoy na cheka na najua sasa watu naishi nao vipi. Unaelewa? Lakini kikubwa kuliko vyote Frida, nafurahi ambavyo ni game tumeichukua tuko nayo.
Nice.
Okay.
Yes.
So mimi na maswali machache ya mwisho. Aslay mara ya mwisho alikuwa analalamika kwamba haokoti simu. Sasa hivi vitu vinaendaje na yeye?
Aslay.
Yeah.
Kimsingi tumefanikiwa kutengeneza kazi na hatukuwa na changamoto yoyote.
Okay.
Kwa sababu tunaongea na Aslay, mimi na yeye wasanii kwa wasanii, lakini meneja wake anaongea na meneja wangu na nani. Kwa hiyo ilifanikiwa vizuri sana, na moja kati ya ngoma zitakazopendwa East Africa ni hiyo ngoma ambayo nimefanya na Aslay.
Okay.
Bonge moja la muziki. Yaani tumeua.
Okay.
Nice.
Okay.
Tumeua sana.
Dunia imekuwa na vitu vya hatari hivi karibuni.
Yeah.
Wa binadamu wanafanya matukio fulani hivi ya kutisha.
Kuna watu wanajirekodi kwenye simu, wanarekodi na wapenzi wao, lakini pia kuna wanaume wengine ambao wanajisahau kwenye mambo yao.
Yes.
Mitandao imeonyesha jinsi ambavyo pia hata juzi yule jamaa wa kule Guinea ametrend Baltazar.
Yes.
Ukiona video zinavuja kama vile kwenye mitandao, hata za watu ambao hawajulikani au sio maarufu, inakutisha kwa namna fulani?
Yeah, inanitisha. Inanitisha kwa sababu sio kitu cha kawaida. Unajua hivi vitu of course vinaendaga vinaisha. Lakini kuna muda huwa vinaisha tu katika macho ya nje. Ya kwa ule mtu mwenyewe mwenye kitendo anahisi kama ndai bana masela bado mnanichora. Uko vipi? Kwa sababu kwa mfano videos kama hizo zilizovuja, watu wako nazo. Hata kama imeisha kwenye mtandao na nini, bado tu kuna vitu fulani. Kwa that's why naogopa. Yaani naogopa, naona bana itakuwaje siku ikinitokea.
Kwa nini sasa uliandika ile ngoma Tujirekodi na you knew ni kitu ambacho kinawagusa watu, kina theme mbaya?
Hey. Sasa kitu ambacho huwezi kuamini ni ngoma ambayo nimeitengeneza muda mrefu sana. Isipokuwa tu nilivyoona ile tukio limetokea na nini, kuna timu yangu inaniambia bwana mbona kama ile goma la kama linaenda humo humo, naelewa vizuri. Okay, tizi basi hata kitu fulani inaweza ikatuletea nani wepesi kwenye promotion kidogo, kwa sababu kupromote ngoma mpaka ziiti sio mchezo, wewe unajua. Yeah, kwa hiyo ndo kama imedandia, lakini ni ngoma ambayo ni idea ambayo nimeifikiria muda mrefu, mwaka juzi nafikiri nimeifanya. Kwa sababu nimerenovate tu kidogo.
Okay.
Wakati unaifikiria ulikuwa unafikiria nini? Kwa sababu ni theme ambayo ndo watu wengi wanaiogopa.
Yes.
Yeah.
Tunaambiwa tusirekodiane na serikali.
Yeah.
Yeah.
Yani kwa nini uliamua kurisk kwenye upande huo kwenye biashara yako ambayo ni nzuri sana?
Na ulikuwa unamaanisha kujirekodi kwa level gani?
Okay, mimi mule nimefundisha, yani nimeelimisha watu katika hiyo kitu, kwa sababu ndio inavyotokeaga. Baby naomba tujirekodi why oh bana, si unajua kumbukumbu tu nikiwa nao sometimes naangalia ndio inavyokuwaga hivyo. Uongo uongo mwingi na nini. Kwa hiyo kwa mimi tu nilivyoimba vile, maana itasaidia watu wengi kushtuka kuona kama hii hapana, haitaki kwenda hivyo. Na napendaga kufanya vitu tofauti katika muziki wangu. Idea za tofauti naamini ndio huwa zinanisaidia mimi kuonekana noma au kuendelea kubaki katika ile piki ya kutengeneza ngoma kubwa kubwa katika industry ya Bongo Flava. Kwa hiyo ilikuwa moja ya idea ambayo nimeifikiria, maana ukiwaza ideas nyingi ambazo nazifanya mimi kwenye muziki wangu ambazo zina hit, unaweza kukuta kama mbona kitu kilikuwepo, lakini ni kazi watu kukichukua, kukitengenezea maneno na kukitengenezea melodies, kuweka mpaka ile maana sasa ikakaa sawa. Kazi kubwa sana kuliko kuamua tu bwana ngoja niimbe nyimbo zangu zile zile, mpenzi wangu si umefanya nini na nini na nini. Kwa hiyo mimi naamini kwenye huo upande, that's why nimeweza kuzitoa toa hizo idea, sio Madia X, sio unanichekesha. Okay, kusikiza kama unanichekesha unaona kama mbona kawaida sana. Ngumu kufikiria ile madam.
Sawa.
Yaani kutengeneza unanichekesha ile kaiti ni ngumu sana.
Hapo hapo. Mbosso. Mko vipi? Mnaongea?
Tunaongea.
Kwa hamna ugomvi?
Yes. Hatuna ugomvi na Mbosso.
Mmewahi kuwa na ugomvi na Mbosso?
Hatukuwahi kuwa na ugomvi. Hatukuwahi kuwa na ugomvi.
Ile ilisababishwa na
Sema tu kuna kitu tu kilitokea misunderstanding na nini za hapa na pale, lakini hatukuwahi kuwa na ugomvi, na sidhani kama tukawa na ugomvi, kwa sababu kitu kinachofanya mpaka leo labda tunaweza tukawa tunaendelea kupiga story, kwa sababu naamini kwamba mpaka leo tunaongea nini fresh na nini.
kwa mnapiga story mpaka leo.
Na hata kwenye albamu yangu hii kama nitaka awepo, lakini discuss pia imekuwa mingi. Nikasema okay basi sawa, mimi naweza kuendelea na nini. Na hata mimi kutaka kufanya kitu kama hiko ni kuonyesha tu watu kwamba bwana sisi hatuna noma. Nyinyi enjoyini muziki mzuri. Au chochote mnachokisikia piteni nacho kwa dakika 0, achani nacho, endeleeni kusikiza muziki mizuri.
Kwenye one of the interviews alisema ni unafiki kwamba mtu unamchekea vizuri alafu huku nyuma unasikia maneno mengine ambayo ni mabaya.
Okay, unajua mimi watu wanashindwa kujua kuhusu mimi kwenye vitu vingi. Frida mimi na wewe tukikutana, yaani huyo ndo mimi. Ina maana kama nitakusalimia vizuri tutaongea, yani huyo ndo mimi, sio kitu cha unafiki. Bila katika mtandao au katika okay, kwenye mtandaoni huku lazima mtu ubaki katika nafasi yako. Ndio kinachotokea. Sio kwamba eti ni mnafiki, hapana.
Okay.
Mimi nikiwakutaga kina Mbosso na nini, Mbosso yupo kwenye Prado lake, mimi nipo kwenye Range Rover, nashuka kwenye Range Rover, vipi maniga shwari shwari. Naongea naye.
Sio unafiki, ni ukweli kwamba bana nashuka namsalimia mwanangu vipi? Ah, kama kawaida bro, shwari shwari, mambo mengine vipi? Poa, ah, mwanangu leo umeua. Ah, fresh fresh. Huyo ndo mimi. Hata nikikutana na mtu yoyote, yaani mimi ndo niko hivyo kwamba bana mimi nikija kuongea na wewe na kusalimia ni huyo ndo mimi.
Kija mtandaoni mnavimbiana. Okay, na hapo hapo kwa Mbosso kuna bosi wake ambaye ni Diamond.
Yes.
Mwanzoni ilisemekana kwamba hamkuwa sawa, na hata hadi mara ya mwisho mlivyokutana kwamba alikuweka kikao kidogo mkaongea sana na nini. Hilo nalo vipi?
Mimi ninachojua sikuwahi kuwa na tatizo lolote na Diamond. Au si beef naye, hajawahi kutokea. Hajawahi kutokea.
Ila aliwahi kuweka kikao, kuna vitu alisikia au kuviona?
Of course mimi nitakwambia ukweli. Nakutana naye mara nyingi. Inapopatikana nafasi tukikutana au hata tukienda kwenye mapati hivi na hivi na hivi. Party ile ukiona tumepotea ujue tuko sehemu tunazungumza vitu vya msingi kwa sababu hatupatagi muda wa kuweza kuonana. Kwa hiyo ikitokea hapa kuna party na nini tumeenda, ukiona tumepotea ujue tunaongea vitu vya msingi kwa sababu mimi naamini kwamba yeye ni inspiration na yeye anaamini kwamba mimi ni future.
Okay.
Kwa hiyo vitu viwili vimekutana tunazungumzaga vitu.
Mna ngoma? Si mna ngoma pamoja lakini?
Yo, tuwe kurekodi gani tukamaliza. Yes.
Ulikuwa unazungumza kwa unasema kwamba mziki unavyoenda na time na nini, kuna ngoma zingine zinapitwa na wakati. Huoni kama ile itakuwa nao pia inapitwa na wakati?
Hilo nalo lilongea ina make sense, lakini
So inaweza maybe isitokege kabisa.
yote yanaweza katokea. Yote yanaweza katokea ila tu na mimi nitakwambia ukweli, kabisa. Unajua kwa mfano mimi hatua nilofikia sasa hivi watu wanaona kama Marioo akifanya chochote kinaenda. Hapana, yani big no. Sasa hivi ndo hatua mbaya zaidi kwa sababu mimi lazima
Invest.
sio tu kuinvest, lazima, yes, lazima nifanye investment kuanzia kwenye production ninavyotengeneza na nini.
Tulie.
Ni lazima nitengeneze kitu ambacho kwa sababu ili ni hit, lazima niendelee nilipoishia. Sio rahisi. Yani sio kusema kwamba sasa hivi Arabia kifanya hivi tu na hit. Hamna. Ndio maana unakuta kuna wasanii wengi wanashindwa kufanya hivyo. Kwa sababu lazima uendelee pale ulipoishia. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ni vivyo hivyo tunapokutana wasanii ambao wakubwa, si ndio? Let's say mimi nikifanya ngoma na Konde. Manake sio majina ndio inabidi ya tubebe kwa sababu tunakuwa tuna hasara. Hasara yetu ni kuonekana kwamba Marioo na Harmonize bala, unaelewa vizuri. Watu kama hajasikia chochote. Kwa hiyo mkiwaletea kitu fulani cha katikati haiwezi kuwa. Kwa hiyo lazima tuue. Kwa hiyo kwa mfano mimi na Simba labda kama tunaimba, maana yani inabidi iwe noma. Ndio maana unakuta ma views si milioni 100 labda kama labda Jux na Diamond ile nyimbo yao ya kwanza.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa sababu wao magiant, lakini product pia ilikuwa noma.
Okay, maswali yangu mimi ya mwisho. La kwanza, track namba 17 kwenye album imetolewa video yake ambayo ni Unanichekesha.
Yes.
Kwenye ile video ukiangalia kuna sehemu unacheza draft. Draft inachezwa na watu wawili.
Yes.
Anacheza Marioo huku, afu anaruka tena upande wa pili anaenda kucheza. Ina maana Marioo hana washikaji, yani yuko mwenyewe mwenyewe, ama ina tafsiri gani?
Oh, okay, asante. Swali zuri.
Au anashindana mwenyewe.
Na
Au unashindana mwenyewe?
nashindana mwenyewe. Yaani mimi mpaka management yangu sometimes inanigombeza. Wewe mbona usikize hata nyimbo na nini, unaelewa? Kwa kama kipindi cha album nikiwa mimi muda wote nakula mawe yangu, muda wote kwamba hapa katika wai hapa kuna kitu fulani kabisa hivi na hivi na hivi. Yaani napenda mimi mwenyewe mimi najishindanisha mimi mwenyewe. Na wapi ambapo nafanya hivyo? Kwa mfano nimetoka kutoa Wewe Unanichekesha. Ina maana kama ningekupa nataka kutoa single nyingine, kwanza lazima niangalie Unanichekesha ilikuwa na mafanikio gani au kwa nini ili hit. Nini naweza kufanya cha zaidi nikaweza kuhit tena. Maana ni ngumu kuhit afu ukahit tena. Ndio maana mimi yani simwangalie mtu mwingine kafanya nini ili na mimi nifanye. Ningekuwa naangalia hivyo sasa hivi nisingekuwa kwenye nafasi hii. Kwa ndio maana ile draft kwamba bwana mimi nacheza mwenyewe, nakula hii, nikija nakula hii kete yangu nasogea mbele.
Kwa wengine isionyeshe tafsiri mbaya, kwa maana kwamba sio kwamba unajikweza, unajiona wewe mziki una uwezo zaidi kuliko wao.
Sijikwezi, lakini naamini kwamba natakiwa nione nini nilichokifanya ili nifanye zaidi.
Okay.
Yes.
Swali langu la pili ni upande wa kwenye biashara hii ya muziki. Tunafahamu ulifungua record label na msanii wa kwanza ukamtambulisha.
Yes.
Watu wangeamini labda ungempush yeye zaidi aende, ila bahati mbaya kabla hajafika, ukiachana ngoma moja aliyotoa, tayari umerudi tena una album ambayo itahitaji promo, itahitaji tour, itahitaji vitu vingi ambavyo itachukua tena muda.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli. Yes.
Yeye muda wake umemtingia upi? Na tunasikia kwa historia tu alikuwa ni msanii ambaye alijitafuta sana, we kwako ndo ukaweza kumsaidia, na unategemea kuleta wasanii wengine ama imekaaje?
Yeah. Kweli. Stance unajua aliingia katika mfumo wangu, unaelewa? Tumekaa naye tukarekodi hiyo ngoma ambayo hiyo ngoma ilifika muda wake kutoka na nilikuwa nimemshirikisha yeye na ipo kwenye album.
Okay.
Na official launch yake yeye itafanyika kwa sababu ni msanii mpya, itabidi tufanye hivyo na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni ngoma yangu nimemshirikisha yeye. Na kulikuwa kuna ratiba ya kuweza kutoa project yake ambayo ni EP. Ila tukaona tutarush vitu kwa sababu mimi tayari nilikuwa nisha submit album, unaelewa. Kwa hiyo Stance project yake itakuja mwezi wa kwanza tarehe 15.
Kwenye biashara aspect ya mwisho tunamalizia, naomba utusaidie kututajia una magari mangapi sasa hivi.
Yes.
Nyumba ile ya Mbweni imemalizika kwa kiwango gani? Hii ni inspiration kwa sababu ni biashara aspect tunaizungumza. Utuambie ili tuelewe kwamba huu muziki kwa kweli watu wanavyoulizaga wanatoaga wapi hela ambao wanabadilisha magari mengi hivi tujue, na unapatia wapi, sehemu gani exact muziki wako unaingiza hela. Is it kwenye platforms ambazo una upload kazi zako ama ni kwenye shows? Ni wapi haswa panaingiza hela nyingi?
Okay. Mimi na magari matatu tu.
Ambao ni Range.
BMW na Benz.
Okay.
Yes.
Range ile shilingi ngapi boss?
Masuala sasa hivi masuala shilingi ngapi hayo? Namwachia kijana wangu chini. Atakuja ku blog na macheni yake manini manini.
Ya mwaka gani ile?
Ile mwaka 2019.
Okay.
Okay.
Yes.
So ideally tumepata idea inaweza kuwa shilingi ngapi?
Umepata idea. Lakini pia nyumba bado.
Ndo unaendelea kuijenga.
Nyumba bado. Na nilisimamisha hiyo nikasema kaka nimalize kibanda cha bi mkubwa afu nitaendelea.
Okay.
Yes.
Okay.
Okay, sawa. Ile Range ulinunua za Uingereza au South Africa au Japan?
South Africa.
South Africa. Okay. Maana kuna watu wanalalamika mwamba ile kitu kikikaa chini kinaumiza balaa, yani spare, alafu labda wengine wanasema zina complications.
Kweli.
Ya kwako iko fresh.
Kweli. Iko proper kabisa. Iko fresh.
Yeah. Okay.
Afu haya mambo haya uoga tu. Mambo kama ukichukua BMW tatizo. Uweze mtu anakuambia bana, sasa mimi nakushauri uchukue gari hiyo. Okay, unashauri kwa sababu gani? Kwa sababu ukitaka kuuza hii, mimi sinunui gari kwa kutaka kuuza. Nanunua gari ambayo nafikiri nitakuwa comfortable kwa kipindi hiko kuitumia na nini na nini hivyo.
Okay, swali langu lile la hela unaingiza wapi na zaidi zaidi ambayo inasimamia? Is it endorsement?
Yes, hela tunaingiza, okay, tunaingiza hela kwenye njia nyingi. Nikisema endorsement nitakuwa nadanganya hapa, mkubwa mwenyewe anajua, MARIOO mbona sasa hivi una endorsement yote? Lakini kwenye muziki tunavyotoa, kwenye hizo digital platforms, of course mimi naingiza hela nzuri sana kwa sababu na hit. Ina maana na wafuasi wengi ambao wanakula muziki wangu, unapata hela. Kama hivi kwa mfano natoa album. Natoa album, najua kwamba ni album ni kitu kikubwa sana kwa msanii, lakini achana tu na huo ukubwa, hela ipo nzuri.
Nice.
Yes, kwa hiyo hizo ndio sehemu ambazo napata hela.
Nikitaka kumuita MARIOO kwenye show yangu sasa hivi hapa,
Okay.
Yes.
hela ya kiwango cha chini kabisa natakiwa nimlipe shilingi ngapi?
Milioni 45.
Milioni 45.
Yes.
Nice.
Nice. Bwana MARIOO, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Najua lakini wewe ni baba wa familia.
Yeah.
Mimi huwa natumia product za Azania, ngano, mafuta na nini, kwa hiyo nitakupelekea. Unanidai kabisa hiyo package na nini upeleke home pale.
Nashukuru.
Watu watumie mafuta ya ngano, mafuta ya Azania, ngano ya Azania na sabuni ya King Limao.
Haya pia lete haya na kitu.
Nice.
Bana, shukrani.
Nashukuru sana mzee wangu.
Au sio bana?
Yeah, God bless you.
Unapika lakini mwenyewe?
Mimi naweza kupika ila sasa hivi sipiki.
Chapati, mandazi unapika?
Piki Stance ndo mtu mbaya kabisa katika mambo hayo. Na mwenyewe sasa hivi nikapewa collab tu kama sasa unajua.
Bana, shukrani sana mzee.
Nashukuru.
All the best.
Asante.
All right.